Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini Diamond ameweza kuzama kuweza kupata watoto na baadhi ya wanawake, na mwanamke ambaye wa kwanza kuweza kupata naye mtoto ni Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanadada kutokea taifa la Uganda, lakini anafanya sasa hivi yuko nchini South Africa na anaendelea na mbinge zake nyingine. Yuko huko nchini South Africa, anaendelea na biashara zake na maisha yake ameweza kuyahamishia kwenye taifa hilo la South Africa. Lakini pia Zari kabla ya kuwa na Diamond alikuwa na mume wake ambaye alikuwa anajulikana kwamba The Rich Don. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pia mume wake huyo aliweza kupata naye watoto watatu. Kwa hiyo baada ya huyo ndo akafuata Diamond akaweza kumzalisha watoto wawili, yani Tiffah pamoja na Nillan. Sasa unaambiwa kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz pamoja na watu wake wa karibu wapo nchini South Africa. Nini kimewapeleka huko? Ni kwa taarifa ambazo zipo na nimeweza kupenyezewa kwamba kuna birthday party ya Latifa ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo familia imeweza kwenda South Africa kwa ajili tu ya kwenda kucelebrate ama kucelebrate kumbukizi ya Latifa ambaye ni tunamzoea kama Tiffah Dangote. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wengi wamemzoea kwa jina la Tiffah, ila jina lake halisi anaitwa Latifa. Kwa hiyo familia kuanzia mama kina Esma, kina Juma Lokole na baadhi ya watu wengine unaambiwa wako nchini South Africa, wameenda huku kwa ajili tu ya birthday party ya Tiffah. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Diamond Platnumz baada ya kuondoka hapa nyumbani Tanzania pamoja na familia yake na watu wake wa karibu, wameweza kufikia nyumbani kwa Zari the Boss. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, kuna vituko vya hapa na pale vilikuwa vikiendelea hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hii ni moja ya video clip ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwa Zari the Boss baada ya safari ndefu kutoka hapa Tanzania mpaka kuweza kufika South Africa. Kwa hiyo walipofika wakaweza kukaribishwa, lakini pia mgeni unajua anapofika nyumbani lazima umwandalie chochote. Kama sio maji basi utampatia juice, kama sio juice basi lazima umwandalie chakula kwa sababu ukiangalia umetoka mbali na imekuwa ni safari ya muda mrefu kidogo, kwa hiyo lazima njaa ya hapa na pale iweze kuwepo. Kwa hiyo Diamond aliweza kufika pale pamoja na familia yake, waliweza kukaribishwa kwa chakula cha nyumbani, waliweza kupikiwa ugali wa kinyumbani kabisa hapa Tanzania. Na hii ni moja ya video clip ambayo inamuonyesha Diamond akifanya jokes zake hapo nyumbani kwa Zari alipokuwa ameandaliwa chakula cha mchana. Hem, tuitazame hii hapa.
Tunakula ugali, ugali na samaki, samaki na sausage, sausage na sausage.
Mhm. Mhm. Mhm.
Samaki safi au sangala mpaka sauzi.
Sasa hiyo ndo video ambayo inayomuonesha Nasibu Abduli Diamond Platnumz kama unavyomuona hapo, alikuwa pamoja na producer wake tunamfahamu kwa jina la Raiza, alikuwa mkono wake wa kushoto kwake, kulia kwake kama ulivyoona hapo Diamond alivyokuwa anafanya jokes zake. Lakini hiyo video ya pili ambayo umeweza kuitazama, au ni watu ambao ama hiyo ni familia ya Diamond Platnumz kama unavyomuona Juma Lokole, namuona Esma, namuona Mama Dangote, namuona pia Taraj, namuona Ricardo Momo, namuona Idi Santos yuko pale, lakini pia nimemuona Doni Fumbwe, au ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuungana na Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa kwenda kusherekea birthday party ya Tiffah. Kama inavyosemekana familia hiyo imeenda huko kwa ajili ya birthday party ya Latifa. Kwa hiyo hiko ndo kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na familia yake, wameweza kutia timu nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time, una comment gani juu ya hili? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunapatikana kama BONA. Kwa habari hapa ndio nyumbani kwake on the MRC, ni VVIP Sun. Kwa Instagram wengi wanajua kama Vida Mswahili, fanya kunifollow, mambo yawe yente yerere. Amanini, good day.